Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Technology Online. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kupata bank statement yako kwa kutumia simu, sio mpaka uende benki. Kwa hiyo sasa hivi hamna haja ya kwenda benki tena. So ni njia gani ambazo utatumia? Ni njia mbili leo nimekuja kukuonyesha, kwa kutumia app na kwa kutumia kodi. So unawezaje kuwa nami mwanzo mpaka mwisho? Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapoposti guys. So cha kwanza, kwa njia yetu ya kwanza ambayo tunatakiwa kutumia, utaingia Play Store. Kwa hiyo utatakiwa uwe na Play Store. Utaingia Play Store au App Store, sidhani kama ipo lakini sijaijaribu. So kwa mimi nitaingia Play Store, then utaandika ila hapa neno NMB Mobile App. So ukishaingia hapo, app yenyewe inaonekana ni hii hapa. Hii hapa. So utai click. So baada ya hapo utai download. Ukishamaliza kuidownload utakuja hapa kwenye neno open. Hapa. Utakuja kwenye open. So nitaisubiria kidogo ifunguke guys. So kwa wale ambao bado hamjajiunga kwenye channel zetu za Telegram, jamani kujiunga ni bure kabisa. Unaweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia zile channel zetu za Telegram. Kujiunga ni bure kabisa. So guys, ukishamaliza utatakiwa ujiunge kwenye hii app. So mimi nishawahi kujiunga, so sina haja tena kujiunga. Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye account yangu kama hivyo. So account yangu ndo kama hii ambavyo inaonekana. So baada ya hapo, ukitaka sasa kupata hiyo bank statement, utakuja utabonyeza hapa kwenye taarifa kamili hapa. So ukishamaliza hapo, utakuja utabonyeza, utaangalia unataka taarifa yako hiyo ya miezi mingapi, miezi 12 kuanzia mwezi mmoja au miezi mitatu, miezi 6 au miezi 12. So unaangalia kama ni mwezi mmoja au miezi mitatu. So unaweza, mimi nimeshapata, kwa hiyo sina haja ya kuomba tena, maana kuna makato kila ukiangalia then unakatwa. So ukishamaliza utakuja uweke email yako kama mimi nilivyoweka hapo. So ukishamaliza utakuja utabonyeza neno endelea. Umeona? Ukishabonyeza hapo then utatumiwa bank statement yako kwa urahisi kabisa. Hiyo ni njia ya kwanza guys. So nitakuja nionyeshe njia ya pili. Njia ya pili, utaingia kwenye uwanja wako wa simu. So utabonyeza hii code kama ambavyo inaonekana hapo. Ukishamaliza utachagua mtandao wako ambao ulisha kujiunga na hiyo huduma. So mimi nilijiungia Halotel. So nitabonyeza hizo kodi ziende kwenye Halotel. So ni Halotel. Ngoja nirudie maana nilikuwa nimeweka kwenye namba nyingine. So Halotel ipo namba 1. So nitabonyeza kwenye Halotel. So baada ya hapo nitakuja nitabonyeza kwenye namba 6. Baada ya hapo nitakuja kwenye taarifa kamili. Hii unatumia kwa wale ambao hamna app au mmeshindwa kujiunga kwenye app. So nitabonyeza hapo. Baada ya hapo utachagua hapo sasa kama mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi 6 au miezi 12. So tutajaribu kwenye mwezi mmoja ili tuendelee. Baada ya hapo utaweka email yako. Umeona? Japo mimi ya kwangu hii hapo tayari nimeshaweka, ila kwa wewe ambaye haujaweka email au unaweza ukabadilisha hapo kwenye ingiza anwani. So ukaweka email nyingine ambayo unatakiwa upewe hiyo bank statement yako. So guys, mimi nitabonyeza namba 1 kwa sababu email ninayo. Baada ya hapo nitaweka namba ya siri guys. So Nikishaweka namba ya siri mpaka hapo nitakuwa natumiwa bank statement yetu. So guys, ngoja nikuonyeshe jinsi inavyokuwa ukishatumiwa, yani inakuwa kama hivi guys. So ukitumia utaikuta kama hivyo, ndio hii hapa. So utakuja utaidownload ukishamaliza, kwa faili lake ndio hili chini hapa. Utakuja utabonyeza neno download au utaitype yote tu hapa. So amna shida, mimi nimesha download, kwa hiyo itanifungua moja kwa moja iende kunionyesha. So guys, ndio kama ambavyo inaonekana bank statement yangu ndio hii hapa. Nilidownload ya niliomba ya mwezi mmoja. So ndo kama hii hapa guys, jinsi ambavyo inaonekana guys. Asanteni sana, msisahau kutufollow Instagram pamoja na kufuata kwenye channel zetu za Telegram, ni bure kabisa kujiunga guys. Asanteni.